Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Nasikia kuna maneno huko mkubwa. Ila tena shangaa.
Tufanya acha tugojea nini? Tuma hiyo nini location. Saizi mambo imeanza kuwa serious.
Ndio hiyo ashatuma. Ona mpaka iko mbali at 45 minutes from here. Walking distance.
Hapa tuwezi walk.
Ama alikuwa 45 minutes ni mbali.
Hapa tuwezi walk.
Kwani watatu tuende mkubwa huko? Tunajuaje kama ni trap? Hawa watu wataka kutuwekea.
Hmm?
Tunajuaje kama ni trap hawa watu wataka kutuwekea na Twitter? Na mbona Jomba ifike mahali apatiane simu yake? Ama ametekwa nyara manzi?
Si unajua? Hapana, huwezi shuku maneno hivyo.
Eh? Ai. Si mimi nashangaa.
Unajua Jomba, kuna kitu moja na mimi nakwambia huyu mzee unafaa kwanza unamsoma venye anakuanga. Jomba kutoka juzi wewe umeona venye ameanza venye aliongeanga. Venye tulimpigia simu, sio venye aliongea. So huyu mzee kumuelewa inakuwa ni ngumu sana. Na vitu zake venye anafanyanga. Usinaona hata tukimpigia alichukua simu ingine akapiga, inajiweka kwa nini ati anaweka loudspeaker inasema ati mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa, na anaongea na ni sisi tumempigia simu anatuwekea simu ingine. Na huwezi jua kama ni madharau anakuanga nayo ama ni nini.
Tafanyaje? Lakini si alikuwa ametupromise.
Sasa kama ni yeye amesema location itumwe tumuendee mpaka hapo. Unakumbuka tukiwa Migori tulivyonya tulimtafuta. Tukampata tu mahali ametulia hivi hata hana wasiwasi. Yeye hata hayuko huko.
Twende basi tumwangalie mkubwa.
Sasa hizi mambo ni serious. Sasa hii mambo ikifika hapo, mimi kenye nitafanya tutaenda na nyinyi. Juu hiyo location yenye nimeona bado ni tukielekea tao. Unaona? So tuende. But nyinyi mtajua venye tutapangana na nyinyi mkae mbali. Mimi nitaingia mwenyewe. Sijui kama
Ushachukua hiyo location hiyo namba. Una track ama utafuata hiyo location?
Isaac naye leo hakuwa kazi. Sijui kama ako area. Kama kuna either kama kuna juu ni vizuri kwenda pale na backup.
Officer Isaac. Guy. Hii mambo gani walai, Mungu wangu.
Twende nikicommunicate na yeye. Nione venye tutasaidiana.
Twende, twende my brother.
Niliwaambia hata last time mlikuwa mnanichokesha bana. Hii safari ya mmalizi.
Eh? Twende, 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 usijali.
Sasa hii safari unajua kila siku vile inaenda tu ndivyo hivyo mimi naendelea tu kwa kupora.
Twende tu.
Tunaenda.
Bra.
Kila wakati ni twende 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 twende.
Tuishie.
Kwani
Si ni jomba tulikuwa tunakujia hapa tu ndio tutoke.
Twende bro. Inuka twende. Inuka twende.
last time tulikuwa tunatoka tu kwa niliwaambia tushike mshukiwa. Sasa tungekuwa tuliweka ndani vizuri hiyo siku.
Mshukiwa ashashikwa.
Twende
Sasa hii
Ameshikwa.
tu.
investigation mnafanya na hata huyu hata amnielezee nini inaendelea. Mnaniambia tu hata mnielezee nini inaendelea, mnaniambia tu twende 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 tu.
Ni Jomba tumekuja tukakosa hapa kwake, lakini kuna mahali simu yake inaonekana. Sasa ndio tunataka tuende tumchukue, labda ametugoja hapo, ndio tuende tukienda. Si njia ni hiyo tu ya kwenda.
Niaje? Poa sana.
Twende tu tafadhali my brother. Jikaze. Twende. Mpe mkono.
Tena safiri hizo siku zote nimefika.
Mpe mkono tu.
Hebu nitumie hiyo location.
Naona hata viatu iko na vumbi, alafu
Nitumie hiyo location kwa simu yangu.
Ndio hapa.
tu kazi yetu ni kuniambia tuendelee tu na yaani hata nyinyi hamfikirii nimechoka hata karibu roho na miguu na kila mahali.
Manze tumechoka sisi wote.
Sasa mnachoka nyinyi mmekaa kwa ofisi.
Unajua saa hii bado mama anaendelea kuteseka. Twende. Hata ni unafaa kuona tupatia nini sasa.
Sasa unajua bado sijamuona nijue kabisa kuwahi.
Twende. Ako uhai.
Sasa ungekuwa unaniambia ndio huyu, sasa ningejua hiyo mateso imeisha. Nikienda tupate hayuko.
Sasa ongea tu naye tafadhali man.
Kidogo tu.
Twende Mr. Ibrahim.
Ibra, twende. Leta mkono twende bro.
Sasa si ati siwezi mama, naweza jimamisha.
Ah, sisi basi tuamke twende.
Lakini mwili ndio imechoka. Nafikiria safari imetoka huko ushago mpaka huku, nafikiria ni kitu rahisi nikidandia malori.
Twende tu bro.
Nikihangaika tu.
Twende.
Sasa bado mnaniweka safari nyingine.
Twende bro. Wakati unapita
Sasa juu huko mnataka tuende na miguu ama kwenye mnasema tuende ama tunaenda na nini?
nitalipa tuktuk ama gari. Tu itapatikana.
Waniambia huyo umempea chakula studio.
Alikuwa amekula.
Umekula?
Mimi naambia sitaki chakula, nataka mamangu.
Ah, twende basi. Kama ushakula twende.
Chakula kwani? Chakula unafikiria inaweza shibisha hiyo tamaa ya kutaka kukua tena na mamako na mama mzazi wako? Ati tu ni ati tuende.
Sasa Ibra, si tumeongea tu vizuri tukasema.
Chakula ni nini? Hiyo ilikuwa kitu tu ya muda.
Tumeongea tu vizuri ukaniambia tutasumbuana. Sasa mbona sasa uko hivi?
Si ati tunasumbuana. Wewe pia kama unataka kunielewa hivyo ni vibaya.
Sasa ndio nakuuliza, unaona huyu mzee anatusumbua. Pia wewe tena uanze kutusumbua. Sasa tutakuwa
Pia wewe sasa unasema vibaya, hakuna kusumbuliwa, tunasumbuliwa.
hii maneno sasa itakuwaje?
Si mambo na kusumbuliwa.
Salo. Oh. Ebu tupate. Mimi ndio mama nimwambia sisi tukapeleke.
Si twende Ibra.
Tupate hapa Quick Bite.
Twende Ibra. Amka.
Hiyo hapo one.
Ako hapo, amefika. Eh? Si twende Ibra.
Twende tafadhali. Nishaita hata tuktuk.
Twende.
Mwambia niko na nguvu ya kusimama, lakini pia nyinyi
Si basi usimame tena. Tusiweke huyo jamaa sana.
hajakuwa hivyo pia ma.
Ama si tutaenda na huko kufa. Si umpigie tu atokee kwa hii barabara iko hapa.
Tusipite mpaka hapa tu.
We. Mbona hii mission inakuwa ngumu hivyo bana? Mbona hii mission inakuwa ngumu hivyo?
Mimi ndio nashangaa kwa nini mambo gani inatuandama sasa. Ana tunakaribia tu ile wakati wenye tunakaribia kumalizia ndio mambo ingine inajitokeza mkubwa.
Umejaribu ku communicate na pastor?
Pastor Elijah nimemwandikia message akasema I'm not around, he is not around.
Eh?
Nimeandikia Pastor Elijah akajibu akasema he is not around. Sasa tutamuelezea, ameniambia atanipigia.
Unasema anakupigia?
Anasema atanipigia.
Anakupigia saa hizi ama?
Amesema atanipigia.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Hajaniambia, mimi ameniambia tu atanipigia.
Unamwambia venye maneno iko?
Nimemwandikia.
Kwa jamaa si umemwambia tupatane hapa, kwani hajafika?
Nimemwambia hapa ndio ashangaa kwani afiki.
Hebu mpigie.
Pigia simu.
Halo. Halo.
Eh,
Tumefika hapa sisi.
mumefika na mimi niko hapa bado hapa kwa nyumba ile hapa mbele kiasi.
Wapi? Asikuoni.
Kune tano nione. Hapa kuna kwa na kwa kutengenezewa miguu. Acha nichomoke lakini kuna.
Unasemaje?
Sema ako tu hapa area ati anachomoka.
Area gani?
Eh? Ya kara green.
Ha?
Yake inakuanga ya kara green.
Kwani anachomoka wapi?
Na hii imezima. Kuna kapini mkubwa.
Ha? Ah, sina pin.
Oh, ndo huyu.
Kwani ulikuwa wapi?
Nilikuwa pale.
Oh.
Ingia hapa.
Ingieni.
Aya. Ya, kwani hii waigurumi?
Hmm?
Hii waigurumi.
Hiyo igorome. So tufike ni ya stima.
Oh, haiwekangi mafuta.
Bana.
Unaweza nizimia hiyo wimbo. Unaweza nizimia hiyo.
Zima tu huyo nini? Najaribu kunini? So kenye tutafanya,
Eh?
lakini tukifika pale nitapangana. Nime text hizo.
Eh, Isaac.
Oh,
Officer Isaac. Eh.
ameniambia yuko karibu, but wacha nipange.
Eh. Eh.
Nimemtumia location.
Eh.
Akaniambia acha nipange.
Eh.
Waone kama kuna mtu anaweza, kama anaweza nitumia mtu yeyote huko backup.
Eh, sababu pale kwenda hivyo hivyo kimalenge si rahisi. Hatujui nini imepangwa.
Lakini nakuwa nimejipanga.
Eh?
Nakuwa nimejipanga kuonyesha, unajua nitaenda huko, atajua tutakuwa mnaongea na yeye.
Eh.
Nitakuonyesha venye utafanya. Uta connect calls zikuwe nini. Utakuwa nasikia venye mnaongea na yeye, but si mimi naongea na yeye.
Oh, sawa sawa. Na utakuwa tunasikia vile mnaongea na yeye.
Utakuwa muongea na yeye, nitakuwa nasikia venye mnaongea na yeye.
Eh?
Tutapiga Hapo wewe unamwambia tu kuja na waona hivi ndio nione tokea.
Sawa. Mungu atuongoze manze.
Kweli. But yenyewe I think najua venye nitawapanga. Hey, watu wakuweke kwa maombi bana.
Mimi hata inaanza kunishtua hii mission, sijui ni kwa nini lakini
Alikuwa anasema umpe hiyo mapa fuata.
Ha?
Anasema umpe hiyo mapa fuata.
Nani? Dere. Si mpe hiyo nini simu yako.
Ah.
ndio shika.
But hatafika hapo kabisa. Atatuwekea like 500 meters away.
Jomba jomba jomba.
Man, Elvo unaomba kweli. Umejifunga kuombea hii safari bana.
Tunaomba sana mkubwa. Mimi naombea hii safari na nitazidi kuiombea na sisi wote kwa imani. Mimi najua hata Mama Ibrahim naomba tu apatikane. At least hata nisimame kazi kidogo hata kama ni miezi 3.
Ndio kutoka tuanze hii mission nimekuwa na kuna spirit of confusion mahali. Huh?
Hapa kwa senior niliona ni mission after mission. Mtu hata hawezi pata wakati ya kutafuta bibi. Alafu mkubwa tutanipea ruhusa tukifika town niingie mahali kwa kinyozi ninyolewe. Nisiende Mombasa nikikaa mzee.
Ati nikupee ruhusa?
Simame mahali ninyolewe, nisiende Mombasa tukikaa mzee.
Kwani mimi napeana ruhusa ya mtu kunyolewa?
Yaani nisimame hapo nitulie kiasi before tuendelee na safari.
Funga makofi.
Mtume alisema usinyolewe, so mimi siwezi kupea ruhusa. Kwani nani hakukuelezea maneno?
Nani?
Tycoon?
Nilimwambia asinyolewe.
Tycoon hakukwambia?
Nilimwambia ana insist, anataka tu kunyolewa.
Ah?
Nilimwambia lakini ana insist.
So hakuna hukumuelezea kenye mtume alisema.
Nilimchezea au.
Mwekee, utamwekea sikia wewe mwenyewe.
Kwani ipigi kelele ama tumepanda gani?
Leo tumepata kama hii yenye inaitwa
Sinashangaa hii haipigi kelele.
Mimi
Uta
niliacha zikipiga kelele mimi nasikia tu.
hii ndio inapiga kelele hii. Unaona hii yenye inakaa Beetle.
gani?
Hii yenye inakaa Beetle yenye inachokora hapo kwa boot. Hiyo.
Yenye naonanga wakiweka kakamba hapo na hapo nyuma wanasema krrrr.
Mimi natumia mota.
Unasikia inalia kama choko.
Manze.
Elvo.
Eh?
Hey, man, Jake. Itabidi kwanza sijui ujifunge.
Inabidi hata tujifunge kukula na kukunywa sasa. Sisi wote juu sasa imeanza.
Sana vile nakoa msikii kuna baridi bwana.
Eh?
Ana simfunge hizo madirisha bwana. Nataka sasa mwanze kunipeleka hospitali.
Kuna baridi.
Kwa baridi hamsikii.
Yaani iko na mpaka nini ya kujishikilia.
Kwani kuna autobrake ya hizi tuktuk?
Ha? Unaona mpaka iko na nini handle.
Kuna autobrake.
Unaishika tu hivi.
Hii ni noma.
Wanishikia hapa hivi, oni ya kushikilia.
Kwani huko tulikuwa tunaona si mlisema ni pale.
Ati nini?
Si mlisema ni pale.
Tunaelekea kufika.
Pale imekuwa kule.
Eh?
Hivyo ndio nyinyi nasikia tu mnanifanyia kila kitu.
Ndio maana tumechukua tuktuk tuharakishe. Nasema tu tutatembea.
Sawa. Mambo itakuwa sawa. Kuwa tu na imani. Kuwa na imani.
Hii imani yenu nasikia inakosa imani. Inakosa amani kabisa.
Mateso ni kwa muda. Mambo yote itakuwa sawa.
Sasa mimi nateseka hapa. Wanateseka ni wengi sana. Huyu mateso inaniuma ni hiyo yenye sio yangu.
Eh?
Mateso yenye inaniuma ni yenye sio yangu.
Ya mama.
Sijui penye hapo.
Lazima tutampata.
Sijui mbona mnataka kuifanya.
Channel surfing through the noise and static. Lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, where the broken heal, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.